Hujafa hujaumbika, na ili kuyashinda yote piga goti tusali. Karibu sana kwenye SamMisago Updates and me I go by the name Rama. Julai 3 mwaka 2018 alitangulia mbele za haki mtoto wake Muna Love Patrick, ambaye aliugua kwa muda kidogo nchini Kenya kabla ya kufikwa na umauti. By the way, baada ya kufariki Patrick, mengi yaliibuka kuhusiana na juu ya mzazi wa mtoto ni yupi kati ya Peter Kosovo na Casto Dickson. Baadaye mama mtu ambaye ni Muna Love akaja akathibitisha kuwa baba wa mtoto ni Casto. So nimejaribu kukukumbusha tu na kukupa picha kidogo ni jinsi gani matukio ya nyuma ambavyo ilikuwa. Ni mwaka sasa toka kutokea kwa msiba huo. As you know kwamba Muna Love ameokoka sasa hivi na anamtumikia Mungu, na kilichopelekea zaidi Muna Love kuokoka ni mtoto wake Patrick. Sasa jana kupitia Instagram yake ameonekana kumposti sana Patrick na caption za kugusa hisia za watu wengi, of course kama amemiss hivi mtoto wake, ambapo aliposti picha ya kwanza akiwa na mwanae na kuambatanisha na caption iliyosomeka we mwanangu. Haikuishia hapo tu, akaposti picha ya pili na kuandika asante Mungu, nipe moyo na nguvu ipitayo akili zangu baba, na kuambatanisha na emoji ya broken heart na pia emoji zingine za kushukuru kwa kila linalotendeka juu ya maisha yake. Alafu naomba niulize kitu kimoja. Hivi hizi tabia za mashabiki kucomment vitu wasivyokuwa na uhakika navyo, sijui unawazaga nini? Kuna shabiki ambaye amejikuta akichezea maneno kunti kutoka kwa Muna Love, ambapo kwenye moja ya post ya Muna Love alicomment kwa kuandika, Muna basi inatosha, maana utajiliza hapa we, tukuonee huruma, kumbe ulimtanguliza upate hela za haraka haraka. Ambapo Muna Love comment ile ilimuuma sana na kureply comment ile kwa kuandika, una bahati nimeokoka na mudi yangu hii, ningekutukania ukoo wako wote mpaka kizazi ambacho hujajua utazaa lini. Nimepata hela za haraka, si babako ndo kanipa, ndo nikamtoa kafara. By the way, kutokana na comments ya mshikaji AmberLulu naye ikaonekana kama imemgusa hivi kwa namna moja ama nyingine, naye alireply comment ile kwa kuandika, mwanaume huji kuingia leba wala hujui uchungu, unaongea kama ngese. Kai wewe, muulize mamako au una laana ya mamako? Lafa wewe, kauwe mamako upate na wewe hizo hela tukujue. Dada Muna Love utanisamehe. So AmberLulu ilionekana kama imemgusa hivi comments ambayo Muna Love alikomentiwa kwenye peji yake na kushutumiwa kwamba huenda mtoto wake alimtoa kafara kwa ajili ya kutaka kupata pesa za haraka haraka. By the way, kuna mashabiki ambao huwa na comments vitu ambavyo wasivyokuwa na uhakika navyo, so kwa namna moja ama nyingine vinakuwa vinagusa hisia za watu wengi ambao wanaojua ukweli pengine. So mimi nimekusanua kupitia SamMisago Updates, cha kufanya dropisha comment yako. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification. Tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.